Yapo maeneo matatu ambayo kwa namna moja au nyingine we should pray for these places, for this aspect very much. Lazima tuombe sana kwa ajili ya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kiuchumi, eneo la pili ni eneo la afya, lakini eneo la tatu ni eneo la mahusiano. Adui amekuwa na strategic nyingi sana kuamini kuharibu kwenye haya maeneo makuu matatu. Hapa tunazungumzia afya, tunazungumzia uchumi, lakini tunazungumzia mahusiano. Niliwahi kukaa siku moja chini na nikaona mimi ni mtumishi, kuna vitu vingi vinakuja, watu wengi wanakuja kukueleza maeneo wanayopitia, lakini nikaja nika category kwenye haya maeneo makuu matatu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uviombee asubuhi, jioni, mchana na usiku, ni kwanza ni eneo la afya, kwa sababu afya is everything. Afya ndo mtaji, afya ndo kila kitu. Lakini eneo la pili ni eneo la kiuchumi. Adui amekuwa akilishambulia sana. Make sure una invest muda mwingi kwenye kuombea ile eneo. Lakini eneo la tatu, na kumekuwa na misiba mingi sana kwenye ile eneo, ni eneo la kimahusiano. Either ni watu ambao tayari wako ndani ya ndoa au ni watu ambao yamkini wako kwenye mahusiano. Kumekuwa na vitu vingi sana kwenye ile eneo, na wakati mwingine watu wanajaribu kupambana katika namna ya kimwili, wanajaribu kutumia kanuni za kimwili za kuimarisha mahusiano, za kuimarisha ndoa, lakini wamesahau sana katika masuala ya kiroho kwamba kuna namna ambavyo adui anajaribu kushambulia ndoa, na hii inasababishwa sana pale adui anapoona labda nyie mkiunganika kuna kusudi kubwa la Mungu unaweza kulifanya. Hebu tufikirie kidogo, ulishawahi kuwazaga namna ambavyo Sara na Ibrahim kama wasingekuwa pamoja na wangemzaa mtoto anaitwa Isaka? Have you ever think? Maana yake tusingepata taifa la Israeli. Umeona? Ulishawahi kufikiriaga kama Rebeka asingeweza kukutana na Isaka? Have you ever thinking concerning with that thing? Umeona? Kwa hiyo utakuja kugundua ni kwamba ni eneo la mahusiano ambalo adui anapambana asubuhi, jioni na mchana na usiku. Akiona dada fulani na kaka fulani they wish to be together, na anaona hawa watu wakiungana kwa pamoja wanaweza kwenda kufanya wajibu mkubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya maisha tulionayo. Kwa hiyo shetani atapambana hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kuna kipindi ndoa za kwetu, mahusiano ya kwetu, tusiishie tu kutumia kanuni za kimwili za kupeana zawadi, za kuambiana na kupenda na kukubali, wewe ni mzuri, you're so beautiful, una mguu mzuri, una macho mazuri. Tuende beyond, tusiishie tu kwenye hizi kanuni za kimwili, lakini tutumie na kanuni ya kiroho kuhakikisha kila wakati, kila muda tuombe kwa ajili ya familia za kwetu, tuombe kwa ajili ya mahusiano ya kwetu, tuombe kwa ajili ya ndoa ya kwetu. Niliwahi kufundishwa na mchungaji wangu akaniambia, the only institution, taasisi pekee ambayo ilianzishwa na Mungu ni taasisi inayoitwa ndoa. Kwa hiyo kama ni taasisi ilianzishwa na Mungu, maana yake is one of the best, lakini vile vile ni miongoni mwa taasisi nyeti sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tusiishie tu kwenye kanuni za kimwili, tuingie kwenye kanuni za kiroho vile vile kuombea mahusiano yetu. Nini nataka kukumbusha? Adui anapambana na wewe kwenye maeneo makubwa matatu. La kwanza ni uchumi wa kwako, la pili ni afya ya kwako, na la tatu ni mahusiano, aidha uko kwenye ndoa au uko kwenye mahusiano kuelekea kwenye ndoa au mahusiano na watu waliokuzunguka. Na ukifanikiwa kuomba vizuri kwenye haya maeneo, I'm sure your life, maisha ya kwako yanakuwa kwenye happy kubwa sana. Na Mungu akubariki.